CEO wa Clown Media Alikiba ambaye anaendelea kutangaza timu yake, anaendelea kuongeza timu yake katika media yake. Siku hii leo ameongeza mdau mwingine mkubwa mwenye ushawishi hapa nchini na si mwingine bali ni Mwijaku. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram clip ambayo inaonyesha baadhi ya mambo ambayo Mwijaku amekuwa akiyapitia. Ni kama mtu fulani ambaye anateseka, anapambana, lakini mwisho wa siku anakuja kukutana na nuru, nuru ambayo ni Clown Media. Sasa amesindikiza na caption na Alikiba ameandika hala, msemo ambao anaupenda sana Mwijaku. Ameandika, wakati nakuja na wazo la kuanzisha Clown Media, miongoni mwa watu waliokuwa na wafikiria ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa Mwijaku. Wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzifuata ndoto zilizopo na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Karibu sana nyumbani 92.1, akamtagi Mwijaku, tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha ya akili na moyo. Baada ya kukuvisha Clown nikaona namna ulivyokuwa umepoa. Ehe, akaweka emoji anacheka. Mtu wa maana, akaitagi Clown TZ, akaitagi Clown TV. Alafu hapa ni nyumbani King Kiba. Sasa clip ambayo imeamsha hisia za watu wengi. Mwijaku alikuwa amechafuka, alikuwa mchafu, ana haso, anatafuta maisha, lakini baadaye anakuja kukutana na gari ya Media Clown. Afu hiyo gari baadaye ikamsafisha akawa msafi. End of the day akavalishwa ile taji kama ambavyo wanafamilia wengine wa Clown walivyovalishwa, akapewa pia na gari na funguo ya gari. Mwijaku akawa anashangilia hapa kwa moyo wote. Sasa comment ni nyingi ambazo zinaonekana katika ukurasa wa Instagram wa Alikiba, na una comment ya Sky ameandika kazi ipo. Ehe, mtu mwingine amekuja amecheka. Mtu mwingine ameandika hizi media zote tatu inawezekana kabisa Big Joy akahusika kwa mawazo yangu binafsi. Mtu mwingine ameandika saini ya maana, ila huyu mwamba anasafiri sana kushinda hata rais. Sasa sijui kama tutamuweza. Mtu mwingine amecomment pale hakika Clown Media imepata mtu. Mwingine ameandika sasa itakuwaje kuhusiana na Clouds FM kwa sababu na yeye ni mdau mkubwa pale. Mwijaku mwenyewe amekuja kucomment kwa Alikiba, ameandika it's my pleasure, alafu akapiga makofi akaitagi Clown FM TZ, akaitagi na Clown Media. Kimsingi mwanafamilia mpya ameongezeka kwa Alikiba ambaye ni Mwijaku, ameongezeka kwa mwanafamilia mpya, na sifa pale zimeandikwa sifa za Mwijaku kwamba ni mpambanaji, ni mtu asiyekata tamaa, ni mtu ambaye alikuwa anamfikiria kila iitwapo leo. Sasa Alikiba anaendelea kukomba watu, anaendelea kuchukua watu wa maana kabisa kwenda kwenye Clown. Unaonaje kuhusiana na Mwijaku kuwa mwanafamilia wa Clown Media? Asante, tumechangamka, usiache kutufuatilia.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.